Mood iko fiti sana. Ukiangalia kwanza after hiyo kupewa off, ilikuwa much needed sana kupata hiyo off sana. So unapata tumeona families zetu na tumeshare pia nao zile vitu poa tumepata. So we are now back. We are focused now on finishing the group game on time. Na feel kila mtu hapa ako ready sasa, we are all ready back. Na feel itakuwa fiti juu pia tizi imeanza poa sana na tempo iko vile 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 ilikuwa. Of course kucheza na timu kama hiyo kwanza ndio waga ngumu sana because ukiangalia hawezi taka kutoka kwa hii tournament bila win. So mimi na feel itakuwa pia bado ni game ngumu juu so far game zote tumecheza zimekuwa ngumu. So na feel pia watakuja na the same fight, wa try at least washinde host. Hiyo pia watakuwa wamemake history juu so far hakuna timu imetufungia hapa home na maybe hao wakitufunga kwao itakuwa plus sana. So na feel bado tuko very serious na hii game pia tukiangalia what it takes pia after winning the game. So we all focus na tuna hope tutawin hiyo game. Mimi na feel ni motivation tosha hiyo kwanza kufunga DRC na kufunga pia Morocco because hao ndio wamekuwa big members kwa hii tournament. Na feel sisi kwetu tuna step by step, game after game. So sasa hii focus ni hii game ya Zambia. Then going forward sisi tunaangalia tu nani ndio next. Hiyo ndio aim yetu hapa. Mimi nashukuru sana kwanza vile wamekam. Hizi game zote tatu hao ndio wamepush sana. Na unapata hiyo win, hiyo draw, yani the good results umepata na kukaa hapo top of the table imekuwa ni all because of the fans. Na naendelea kuwapongeza sana, imekuwa fiti, wamekuwa positive na kila mtu tumekuwa na aim moja kuwin. So from the players, management, government as a whole na fans, kila mtu amekuwa ni winning, winning, winning. So tumekuwa tukipushiana na na feel sasa mahali imefika sana tunawahitaji hata zaidi.
Speed not endurance. On the ball. As soon as he touches, as soon as up, don't wait too long. Musa, yeah, Musa. Let's go!